Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia kipindi chetu Habari Nyumbani kutoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira na Fizi. Kabla ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wanaotuma maoni kutoka maeneo mbalimbali, hususan kutoka Kalemi, Lubero, Kolwezi, Goma, Bukavu, Chimpunda, Kiliba. Ndugu zetu, endeleeni kutuandikia na kutupa nguvu zaidi. Tunatoa pia shukrani kwa wale wote wanaoendelea kuwaunga mkono wazalendo katika juhudi za kulinda na kutetea miji yetu dhidi ya waasi wa M23. Hizi hapa ni habari kuu kwa siku ya leo. Mvutano wa kidiplomasia kati ya DRC, Rwanda na Uganda unazidi kupamba moto. Kauli kali zinaendelea kutolewa na viongozi wa Rwanda na Uganda, zikionyesha kuongezeka kwa sintofahamu na wasiwasi wa kisiasa katika eneo la Maziwa Makuu. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema, hata kama hatuna ndege zisizo na rubani kama zenu, tutawapata popote mlipo. Kwa upande wake, Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, amekanusha madai ya nia ya uvamizi dhidi ya DRC kwa kusema, kama tungekuwa tumepanga kushambulia DRC, tungekuwa tayari tumeshafika Kinshasa. Wakati huo huo, ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwanasiasa Thomas Luhaka amekosoa vikali mkataba wa amani uliosainiwa huko Washington. Amesema kuwa mkataba huo unaodhoofisha maslahi ya kitaifa ya Kongo na ameitaka serikali kuifanyia mapitio ili kulinda haki, uhuru wa kitaifa na rasilimali za nchi. Hayo na mengine mengi ni kwenye taarifa hizi za habari kutoka AC Company TV, chaguo la wengi.
Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tuanze taarifa zetu na maoni kutoka Goma ya mkaaji mmoja ambaye hakutaka jina lake kutajwa. Ametoa maoni yake kuhusu uzalendo na kazi ya wazalendo na hali inavyoendelea huko katika jiji la Goma. Huyu hapa tumsikilize.
Tuko kumaombi, tuko kumaombi, tuko naombea nchi yetu irudie kumustari, irudie kumustari na irudilie Bakongomani. Lakini sae vitaisha, s'il vous plaît, tuta maake wa lugha ya Kinyarwanda siwezi kudanganya na sitajitapa kubyenye hatuya reisire mzuri, lakini wa lugha ya Kinyarwanda asifikake Mugoma juu ni kwenda munawisha tu. Ni juu hapa bametutesa sana sana, balibeba bajene mingi banume mingi musoko wa Kituku jeudi, na mpaka hivi bakingali banakania Goma, nafa bafanye couvre-feu basombe tena banaume. Sasa bachunge tusirudiake tena Goma. Merci, Mungu tu abapatie tu nguvu ya ushindaji bora.
Tulishaacha mwingine yetu, tushaacha famille, tushaacha nini, vyote tushaacha, tushakimbia. Me Mungu tabaongoze, apate tu nguvu vraiment, na msiogopa wenye biko banabambia nani bazalendo mutoke mwe, bale njo baadui, bale njo baadui, bale ni baadui, batusi ni bamingi mu gouvernement.
Huyo ni mkaaji mmoja kutoka hapo Goma akieleza hali halisi upande huo. Tuelekee katika kijiji cha Sange, huku kumetolewa maoni na kuambia wakaaji na ulimwengu mzima mambo muhimu yafuatayo.
Nashukuru bwana mtangazaji kwa kunikaribisha katika mitandao yenu ya emission hii, na tuwahi kubadilishana kidogo na kuambia watu tofauti wajue kinachoendelea hapa Sange. Kwa kifupi ningesema bwana mtangazaji wa redio, Sange imeumbiwa katika miti ingine Mungu ambayo ameumba hapa chini ya jua. Mimi sijazaliwa na yule amezaliwa, na imeumbiwa na tabia sawasawa na zingine. Sange imeumbiwa ikiishi kwenye watu walioanza kuishi hapa ni wenye ukoo wa Kifulero, kabila tofauti. Tumeishi kwa vurugu na amani. Sange haikuanguka chini, iliendelea kuipigania nchi na kukomboa mgini zao na kuchunga mipaka ya nchi. Sasa kitu nitaka kuzungumza hapa bwana mtangazaji, mimi ni huzuni kubwa sana, tena kubwa sana, kuona kuna watu ambao wako wanaenda wanainterprete kama Sange ni mwingine ya babandi, ni mwingine ya bakidnapper, ni mwingine ya bamwizi, ni mwingine ya bajenosideur, ni mwingine sijui ya matribalism. Ningeprofita kusema hapa bwana mtangazaji ya kwamba Sange hajawahi kuwa vile na itakuwa vile, ila siasa ambazo tuko tunasikiliza ni siasa ambazo zilianza depuis Kukabemba, chef de cité. Je pense que ilikuwa 1994 ndio règne yake iliisha de 87 comme ça. Alikuwa mtoka mbali, alidirige ba Fleur na mbele yeye akuwe chef de cité, kulikuwake wengine wakina ex chef de groupement, na nyuma ya Kabemba kulipeleka wengine wakina Kabaka Masesero na wakina Burubwa na wakina Jano Buhendwa mpaka leo. Sasa nataka kuzungumza hivi bwana mtangazaji, mimi niko na huzuni sana kusikia kuna watu wako wanakwenda wanapakala Sange buchafu kwa kuzungumza kwamba Sange sisi hatuenezi akili. Mais j'ai reçu des messages, ma correspondance moja niko nasikia ziko zinazungumza kama sisi watu ya Sange hatupendi administrateur. Sisi watu ya Sange hatupendaki babembe. Sisi watu ya Sange tunauaka babembe. Sisi watu ya Sange hatuko watu wazuri. Moi je regrette beaucoup. Nani alikuambia kama watu ya Sange wapendaki babembe? Nani alikuambia kama watu ya Sange wapendaki sijui kabila fulani? Sange naishi kwa watu wote. Ila kuna mbindu ambazo ziko zinafanyika hapa Sange kwa dakika hizi niko nakwambia, ambazo sisi zinatuambia tuko tunapanga kufanya maandamano contre watu fulani fulani. Ndapatia mfano. Baliendaka bakagabula maparsela kule Nyamoma. Simwa zikabuzishiwa habakuinteresa kama jeunesse. Franga baliuzisha ba autorité locale. Sitafichika ni chef de cité na ba administrateur. Banajua ile kope. Na wengine bakama ni bakadastre na wengine na wengine. Balikwenda bakagabula maparsela kule Kusebeka hapa hapa Kinogo Musange. Bakaambia watu waende kuverse franga mu compte ya Kopeke Kalundu, Kopeke Sange plutôt. Franga zikakuwa verse. Franga zikakuwa retiré par après. Zile franga zilikuliwa. Ukishahesabia ni plus ya $4000. Batu ya Sange hatukakaa kimya, tuko tunafuatilia. Habakakwenda paka msoko wakaenda kugabula mafasi msoko. $250, $200. Franga zikuliwa. Avec identification tuko tunakwambia plus ya 30 ya 40 parcelles. Fois $200 ni franga mingi. Sasa wakati watu ya Sange bako wanareklame zile franga zioneshwe, zile ama ziliwekwa mu trésor public gani? Bana tupindua kama tuko ba tribal, Tuko babandi, monsieur le gouverneur, monsieur le ministre, monsieur le général, monsieur le qui. Hapana kuinterpréter mwingine haiko. Si tu as des problèmes avec un individu comme toi, administratif et logistique, tumika na yeye mkokotane, lakini usipakale watu ya. Sasa sisi tushajua complicité. Na ilance message hapa hata kwa colonel wa district ya Luvungi. Kuna telegramu ambayo iko ku niveau national iliandika ya kwamba kwenye kuko chef-lieu ya territoire ni Sange na ndo kwenye kutenda bureau ya la polisi ambayo iko Luvungi. Na ile arrêté kaandikwa na ilikuwa prévu mwezi wa tatu patie ile bureau hapa na wangejenga ni PID, lakini kwa sababu ya siasa imeihamisha. Leo kunakuwa habari ya kwamba même le colonel wa district ya la police anasema kama hatakia kutumikia Sange, aseme Sange kuko insécurité, Sange batamua, Sange bako ba tribal, Sange bako namna gani, anaipeleka ile bureau Boni Kiliba. Sasa mimi nauliza kumafaa na kumawazo yangu kidogo, je, kule Kiliba hapiko bazalendo? Kule Kiliba hapana bachonganishi? Kule Kiliba haiko mbafulero? Juu baseme kama tu Sange ndo kuko ba tribal, eske Sange na Kiliba ni mbali? Je lance message, je lance un appel, hataki fujo. Tutaandamana na vita ingine natuchunga pale Kamanyola. Leo bureau ya territoire iko ku niveau Uvira. Kama Sange kuko insécurité, Sange kuko tribalism. Nani alikuambia kama mpaka na Uvira hapiko bafulero? Nani alikuambia kama pale Uvira hapaka insécurité? Masasa lia kila siku. Bakishalomba mtu franga za trésor public, bakishalomba mtu franga zenye mahalisha maparsela huku na kule, inakuwa tribalism. Na tunajua kuna ba collaborateur ba hawa batu bwana journaliste biko Msange. Biko nachonganisha mahabari. Na wale wale ndio biko nachonganisha entre les bazalendo et les FARDC. Kwa kifupi, Sange kukingaliki ba leader, ba fidèle na bepeni ambao wanapenda nchi, ambao wako kama ule Kasaya pasteur victime alikufaka, ambao wako pale kama banakishuka ambao balikufaka, balipigania nchi, balipigania mwingine yao. Je lance un appel officiellement kuambia watu yote, ukiwa huko mkaji wa Sange, mzaliwa wa Sange, shimama ujue kama sasa hivi kuna vita imeanza chini kwa chini. Tunalomba chef-lieu yetu, territoire ya chef-lieu irudie Sange. Hakuna muzalendo anawinda bale batumishi ya territoire. Tunalomba bureau ya district ya bapolisi ya Luvungi irudie kwenye baliitumaka Sange. Hakuna muzalendo ama mkaji wa Sange anawinda wale watu. Na bakishachunga tuanze kuandamana, tutaandamana na tutavuruga. Me tunaambia babembe ambao biko Musange, Sange haina tribalisme na haiko na winda babembe, me iko na winda ile maintérêt communautaire, ile maintérêt ya macaisses populaires, ile mabureau étatiques ambazo ziliruhusiwa na serikali kuma degré national, kuma degré ya ministère national, ambazo zile bureau ziletwe hapa Sange. Kama hiko hivyo, sisi tutafanya fujo na kuandika kila siku. Nadhani na gavana amejua na vice gouverneur amejua ya kwamba hatuhitaji fujo, tunahitaji amani. Ningetaka kusema kwa watu ambao wako wanakwenda wanachonganisha na mahabari zao, wanakwenda Uvira kwa kusema mahabari kwamba ndiyo Sange kuko insécurité, Sange kuko insécurité. Tunajua sio Babembe, sio Bamushi, sio Banyindu, sio Bavira, ni Bafulero na biko masociété civile za Sange. Mais nous nous préparons pour faire une guerre non étatique, non d'agression. Itakuwa guerre entre les sociétés civiles contre les sociétés civiles, les sages contre les sages, les leaders contre les leaders et jeunesse contre les jeunesse. Kwa sababu tumegundua kuna wamoja weko masociété civile balikuwa banakula franga bure, bawine me habana haja ya nchi yao ya mwingine yao Sange, na kuna wengine wako masociété civile wanapigania mwingine yao. Sasa sisi tutakubali ambao tumekubali kupigania mwingine wetu, tumekubali kupigania nchi yetu. Nenda Luvungi, angalia kama tuyasenga viko Luvungi. Bazalendo hawako wanapigana, habakulumiaka, habaishi na Babembe, habakuli na Babembe. Sasa ile tribalism inaanzia wapi?
Hapa Sange ndio tanzia. Nenda Uvira kule kuma mairie na kuma bureau de territoire na kuma gouvernorat, hapo kwa Babembe na Bafulero na Bamushi. Sasa hizo malangage za tribalisme zimetoka wapi? Ndio maana ningesema ndugu zangu ambao wanafata hii kipindi chetu, tusikilizane, tupiganie mwingine. Na ikiwa nyinyi mnawajongelea wale watu, muwaambie Sange haiko ya tribalisme, Sange haiko ya maconflits, haiko ya matribalisme, haiko ya bakidnapper. Sange ni ya watu wenye bazima, japokuwa unaweza kupatikana bashindikana me hata na Fizi wale watu wanapatikana, hata Ngweshe wale watu wanapatikana. Tuishi kwa amani, sécurité yenu murudie, iko 100%. Asante bwana mtangazaji.
Na ni kupitia taarifa hiyo, habari hiyo kutoka Sange, tunatimisha habari zetu za leo kutoka kwenye Habari Nyumbani. Tunashukuru wewe mtazamaji wetu na msikilizaji wetu ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Pia tushukuru wote wanaendelea kutuandikia na kutoa maoni kupitia namba yetu ya WhatsApp iliyopo hapa na kuwapongeza na kusapoti kazi ya uzalendo. Uzalendo ni moyo, uzalendo ni kuitetea nchi kwa hali na mali. Tukutane kwenye habari zingine hapo baadaye. Bye bye.
Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?